Assalamu alaikum wanachapesa Media, kwa mara nyingine tena katika viunga vyetu vya burudani na kimichezo tunakutana hapa kuwafikishia habari za kimichezo. Nimeleta tena kitonge kwa mzee wangu mzee Side, tuje tuzungumzie mchezo wa jana uliofanyika pale viwanja vya Ruangwa, Majaliwa Stadium, Namungo FC dhidi ya Simba Sports Club, Namungo akichapwa chuma 3-1, Simba akiendeleza kipigo. Ni mfululizo wa mechi tatu alizocheza Simba Sports Club, goli 3-3. Hii inaashiria nini? Nipo na mzee wangu mzee Side, nimemletea kitonge, yeye atadadavua ni muonekano na mwendelezo huu unaashiria nini? Ubingwa bado anautaka, yupo nafasi ya pili ndo anayelilia au nini? Tumsikilize mzee wangu. Mzee, habari bwana?
Salama ndugu yangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema bwana.
Naona mapambano yanaendelea.
Mapambano tunaendelea nayo mpaka dakika za mwisho.
Ndio.
Wewe ukiambiwa hospitali jamaa kadedi. Kwa Kiingereza kufa ni nini?
Dedi.
Kudedi eh?
Dedi.
Kuna neno lao la wanasema light off.
Kuna death, Light?
Light off. Yani
Hiyo ya kwako.
Ukifa kwa Kiingereza pale wanaandikaje kwenye cheti?
Hiyo Kiingereza chako.
Is light off the dangerous.
Tutakuja.
I'm going to God. Sasa I'm going to God, umekwenda kwa Mungu.
Tayari. Mzee Side, tuje hapa.
Kumekucha. Ndio ndugu yangu.
Tuanze na ushindi wa Simba. Simba jana bwana ameendelea kumwadhibu kama alivyomwadhibu pale uwanja wa Mkapa Benjamin.
Jana.
Chuma tatu alitoka kwa bila.
Ndio.
Kule jana akajiuliza kigoli kimoja. Ni yale yale.
Ni yale yale.
Magoli matatu kwa moja. Ni ule ule.
Mfululizo wetu wa 3 3 3.
Kwanza tuanze kwa mchezo wa jana. Ulikuwa mchezo namna gani?
Ni mchezo mzuri, lakini swala liko pale pale.
Kwa
Kama unakumbuka kocha wa Namungo Juma Mgunda
Guardiola mnene.
Aliulizwa swali na mwandishi wa habari, kipindi cha pili mbona ulidominate sana mchezo? Akasema niliyaona makosa ya Simba. Sikia maneno hayo.
Aliyaona makosa ya Simba.
Aliyaona makosa ya Simba na ndio maana walidominate mchezo.
Ndipo akaamua
Lakini anajibu yeye sasa.
Mgunda huyo.
Lakini baada ya kufungwa goli la tatu mimi nikajua basi tena. Kwa nini akasema basi tena? Wale mnaita players, wachezaji wale. Players wa Namungo na wa Simba ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Wachezaji wa Simba wana experience kwa sababu ni wengi wachezaji wa kimataifa.
Na wana quality nzuri.
Walio wengi wana quality nzuri. Walio wengi wa Namungo ni wachezaji wote wa humu ndani. Kwa hiyo kung'amua kosa kabla hujaadhibiwa inakuwa ni ngumu zaidi. Ukishaadhibiwa ndio unajua kosa.
Ndio najua kwa hapa nilikosea.
Kumbe hapa tulikosea. Na kama kwa mfano goli la tatu la Mpanzu, goli la tatu ni kosa la kwao wenyewe wachezaji mabeki, kwa sababu walipanda wote kwenda kushambulia.
Mabeki. Ndio.
Wakati wananyang'anywa ule mpira wakawa wamechelewa kufanya tighting marking. Sasa unapochelewa kufanya tighting mapema, kwa sababu mnapokwenda kushambulia mnatoka katika mfumo wa ulinzi, mnakaa katika mfumo wa kushambulia.
Ndio. Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio, si mnapandisha timu juu ipande.
Kwa hiyo sasa mkinyang'anywa ule mpira, msipokumbuka haraka kwa kwamba tunafanyaje, na wenzenu kama wana wachezaji wenye experience kama hivi mfano Wenye kasi kama vile ya Mpanzu, haraka sana wanawafungeni, na ndio maana wakaenda kufungwa goli la tatu.
Na wenye kasi kama ile ya Mpanzu.
Na Mgunda alivyofungwa goli la tatu alicheka.
Ha?
Alicheka, aliona kwa kwamba nimeshazidiwa na quality. Quality ndiyo inayoamua ya Simba au ya Yanga. Ndio inaamua sometime kwenye mambo ya nini ya ushindi kupata point tatu.
Ndio.
Ni quality sometime ndio inayoamua. Mnaweza mkajitahidi mkabanwa, na ndio maana siku zote huwa nasema hakuna mtu anayeweza kumweka benchi Chama. Nini? Ni quality alionayo ndani ya Simba.
Ndio.
Ana quality nzuri. Hatuna mchezaji kama yule Simba. Lakini ukirudi upande wa pili wa Wagalatia wanao zaidi ya watatu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo huko tayari umezidiwa.
Huku mimi nimezidiwa.
Kwa hiyo kuna viungo nzio hapo kati wako wengi.
Wako wengi wenye kuweza kuichezesha timu na ikatembea.
Sasa mzee Side, tuzungumzie kwanza huu ushindi wa Simba.
Ndio. Naam.
Mechi tatu mfululizo goli 3 3 3 3.
Naam. Ndio.
Huu ushindi unaashiria nini?
Unaashiria mimi nalinda nafasi yangu ya tatu.
Ya tatu ya pili.
Ya, nafasi yangu ya pili. No, sorry nimekosea.
So ubingwa? So kwenye ubingwa?
Kwenye ubingwa huwezi kwenda.
Kwa nini?
Mwangalie mtu aliyoko juu yako yukoje. Bana, unajua watu wanashindwa kunielewa na hawatonielewa na watabaki wanatukana na watabaki wananibeza, lakini hali halisi ndio hiyo.
Mwangalie mtu wako wa juu. Sasa hivi imekuwa tafulani kwenye vyombo vya habari. Tafulani.
Kwa nini tafulani?
Kwa nini imekuwa tafulani? Ni kwa sababu ya quality anayoongoza ligi.
Yule aliyokuwa juu kileleni pale.
Aliyokuwa juu. Kuna mtu mmoja nimemuona kwenye mitandao anasema Yanga wakichukua ubingwa safari hii nitashangaa sana ikiwepo Simba na Azamu wapo. Mimi nataka nimkumbushe, Yanga alichukua mara 4, Simba yupo, Azamu yupo. Sio hivi sasa, kipindi hicho.
Kipindi cha nyuma.
Simba alishafungwa ndani nje mara 2 na Yanga.
Na Yanga.
Sasa unashangaa kitu gani? Hakuna cha kushangaa.
Ngoja kwanza. Kushangaa kwake kuonekana Simba na Azam wanabidi wao ndo washinde, wachukue ubingwa, au ye mshangao wako upo wapi kwanza?
Yaani mshangao yaani mshangao wako kushangaa tena ya mwaka huu Yanga achukue.
Au kufungwa kwa wao achukue tena Yanga.
Nyie Simba na Azam mko wapi? Ina maana umeshashindwa. Kwa nini kila siku nachokisema si ndio hichi nachokipigia kelele? Ila watu wa Simba wanashindwa kunielewa, ila wanawasikiliza wale wanaochukua maneno ya unafiki, wanawatoa katika mentality ya timu, wanachukua mawazo yao wanakaa nayo vichwani. Mfano mdogo tu mimi nitakupa. Mdogo sana. Sisi tumekwenda kwenye breki.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yakatokea maneno chungu mzima, Damalo sijui na nini, nikakwambia hili swala lina jambo lake.
Kuna kitu kinasukwa hapa kati.
Haya. Haya. Kuna kitu kinapotezwa. Haya. Maswala ya wanachama yako wapi?
Sasa tumeambia kuna mfumo wa elektroniki bado Sasa ndio bado
Yamesha wewe bwana, usidanganyike na mfumo wa elektroniki. Mfumo hauna shida yoyote. Ili kusudi tuwatoeni nyinyi katika haya mawazo mlioyaweka mbele.
ya kusubiri kadi za wanachama usajili.
Tufanye nini? Tuinue swala la Damalo, tukijua kwa kwamba swala la Damalo hatuna uwezo nalo.
Hamna uwezo na wakati mnataka mlipeleke kasi.
Hata ulipeleke kaskazini.
Kasi
Yaani nakwambia hata ulipeleke kaskazini.
mpaka FIFA mnafika.
Yaani nakwambiaje, hata upeleke Filipino, hakuna chochote.
Kwa hiyo ukimya ngoja kwanza.
Sheria mnajua nyinyi peke yenu.
Ukimya uliokuwa umeuacha wenda ndo tayari limeishia vipi?
Kwani bwana Yanga si walisema wanaenda FIFA, lakini si alikuja kulimaliza jambo mtu mmoja tu. Kawaambia Yanga kubwa kuliko hiki kitoto, kiacheni kiende kikacheze mpira, ya kuisha.
Iliishia hapo hapo.
Sasa hivi vitu vina njia yake. Mtapiga kelele, mtapiga kelele, mtaharibu mpira wa Tanzania. Hebu kaeni kimya, habari imeisha.
Mzungumzie Elie Mpanzu, Gibu Sawala.
Ndio, ndio, ndio.
Ni mechi ya pili, naona ushindi kwake yeye anafunga.
Niliwahi kumuongelea Elie Mpanzu.
Mechi ya Fountain Gate na ya jana dhidi ya Namungo.
Eliminio. Niliwahi kumuongelea nikawaambia hivi, nyinyi watu wa Simba, Elie Mpanzu anakosa magoli, kuna sababu.
Sio kama mapenzi yapo upande mwingine
Sio kama mapenzi yapo upande mwingine.
kama watu wanavyozungumza.
Tusikilizane jamani, msimvuruge mchezaji, hebu mwacheni.
Kuna mapito katikati alikuwa anapitia.
Hapa pana mapito, alikuwa hajalipwa hela zake. Mimi si nilikuwa nasema hajalipwa hela zake, ikalipwa hela zake, Mpanzu sio huyo. Sasa hivi imekuwa ndio furaha ya watu wa Simba. Nikamwambia nyinyi mnachonganishwa, mnapiganishwa. Na mimi nakwambia kweli, alikuwa tunapigishwa shoti aondoke aende Yanga yule.
Sio tu Na bwana bosi akaamua mapema apite naye mwenyewe asije nikawaachia jamaa. Niingie mwenyewe mapema.
Alikuwa anaondoka kweli, sio masiala. Na watu wengine wanasema oh, sijui alikuwa na Yanga wanatoa hela hivi. Unajua vitu vingine, yani unajua kuna vitu vingine haviingii akilini.
Unatoa hela ikiwa mchezaji wa mtu mwingine?
Kwa mtu haswa anayeujua mpira, cha pesa hakiingii akilini. Fitina ya mpira ipo. Kuhonga kupo.
Ni kweli.
Lakini unaangalia unamuhonga nani? Yaani mimi wewe nakupiga kabisa alafu nije nikupe hela. Ah, utoto huo babu. Yaani mimi nakunyuka kabisa, yaani najua kabisa mimi nikienda pale kwa Chapesa namtia vitasa vya maana.
Nakula vitasa vya kutosha. Alafu tena nianze kuonga.
Alafu naonga nini? Jamani, hebu tuwe tunaenda.
Huenda pengine kuna mabadiliko. Unaweza kukutana pale, ukakutana na chuma
Hebu sikiliza Chapesa, hebu kwanza kunajua kuna vitu vingine tu tunawasikitikia watu hata kama mnatafuta. Hizi njaa zetu zitatuua. Mimi sikuficha, akamula mtume, hizi njaa zetu hizi zitatupeleka tuje tuache na familia zetu.
Jaza nini sasa?
Umeelewa? Hivi mimi nikuulize. Hebu tutaje squad nzima first 11 ya Yanga. First 11 ya Yanga.
Ya Yanga. Ndio.
Hebu haya tuitafute.
Tuanze golini. Tuanze Diarra.
Ana miaka mingapi Yanga?
Zaidi ya 400 sasa, mitano. 400 500 na.
Aha. Sawa. Kuna fullback zimeongezwa mbili, zimetoka wapi?
Imetoka Simba moja. Zote mbili zimetoka mbili.
Zote zina experience.
Kuna Isa Mwenda, kuna Zinde Junior.
Wakaja sawa, usitaje taje sana utaumiza roho za watu.
Ndio. Utaja huyo huyo. Nani huyo umemtaja huyo?
Kwa nini mtaje Israel tu?
Israel Mwenda.
Huko Zimbwe ni wache.
Wewe bwana nini kwani lazima utaje taharibu maongezi.
Haya basi.
Sasa hivi tutayavuruga vuruga hapa.
Haya basi. Sasa wewe kwani mchezaji si hata ukitaja si umeruhusu wenyewe.
Wewe nini bwana wewe? Bwana tutavuruga vuruga hapa maongezi.
Haya tuendelee. Twende fullback sakati.
Haya. 4 na 5.
Kuna Baka na Jobu pale. Sasa hivi tumweke Mwamnyeto, Baka na Jobu.
Sawa, hata huyo Mwamnyeto, Baka, Jobu wana muda gani Yanga?
Hao ndo wazawa.
Yaani mpaka vichochoro vya Yanga wanavijua.
Wale ndo wazawa kabisa.
Yaani vichochoro vya uwanja wa Yanga wanavijua kwa tupite wapi tupite wapi.
Hawa watu watatu hao wazawa.
Si ndio?
Ni kweli.
Tumtoe Khalid Aucho ameondoka, wakapita pita na wamepita pita na watu wengi, yuko Duke Abuye.
Yupo Duke Abuye.
Ana muda gani? Ana miaka huu wa pili.
Na huu wa pili, wa pili wa tatu nenda.
Okay, sawa. Sasa tuishie tu hapo kwa mfano. Yanga wameongeza wachezaji wangapi experience ambao wewe unajua wale wachezaji walioongeza Yanga wazuri, kiwa kama mwandishi wa habari wa michezo. Kuna Okelo Starboy umkatai.
Starboy. Kuna Depo.
Kuna Depo umkatai.
Tuzungumzie hata tusitoke tena mwingine.
Haya, kuna huyu nani huyu?
Dube mwenyewe naye yuko bado vizuri.
Dube hatumkatai.
Yuko vizuri. Pacome.
Kuna huyu Pacome hatumkatai.
Kuna Maxi Nzengeli.
Hivi kweli mimi naenda kukutana na Mbeya City, Yanga anatoa hela kweli? Ananunua nini? Hebu mimi nakuuliza, ananunua nini? Kigoli kipa chenyewe kifupi kile, unanunua nini? Wachezaji wenyewe waeleweki, unanunua nini? Hivi Engineer Hersi hiyo hela hana kazi, si atupe si maskini.
Kigoli kipa kifupi kipi?
Kile kigoli kipa kina wewe ukuona goli lile la pili kimekaa kimenyosha miguu. Maka ameshindwa kuufuata ule mpira, umepigwa kwa hesabu kafu. Ndio maana watu wanasema mimi naipenda Yanga. Sio kweli.
Ila unaizungumzia kulingana na quality wa club ilivyo.
Tuseme tu kweli kwa reality jamani. Yaani tuseme kweli, tuache tu mapenzi. Yaani sasa hivi tuongelee football, tuache tu mapenzi. Hebu mimi niaweke mapenzi ya Simba pembeni, niaweke mapenzi ya Yanga pembeni.
Uzungumzie football pekee.
Tuongelee mpira. Hivi kweli Mbeya City wa kumzuia Yanga asichukue pointi 3 Dar es Salaam?
Uwanja nyumbani sasa naye yupo.
Hizi njaa zitatuumiza. Mimi nakwambia ni kweli, hizi njaa zitatuumiza. Unajua hapa palipofikia pameshafikia pagumu. Si Simba si Yanga. Jambo litakalotokea Simba linachukuliwa umuhimu zaidi.
Ndio.
Likitokea Yanga ndio linachukuliwa haraka zaidi.
Ni ukubwa kabisa unachukuliwa.
Yaani kiukubwa. Nini yote hiyo? Kwa nini? Yanga anawapasua, hashuki katika eneo lake, yuko pale pale. Watu wanajiuliza kwa nini hashuki? Andaa timu. Usijiulize kwa nini Yanga hashuki, andaa timu.
Kuna usemi unazungumzika sana sasa hivi kwenye mitandao. Inaonekana Yanga badala baki kuandaa timu, lakini pia kuna vingine wanavitumia. Ni maneno ya baadhi ya wachambuzi
Nini wanachokitumia? Nini? Yaani siku zote ukikosa sababu ya kuiongelea timu lazima utazua. Yaani ukikosa jambo la kuongea ambalo linalohusiana na timu lazima utazua. Sisi nikwambie kabisa, sisi walituzulia, walisema hivi tunaweka dawa mule, tunapuliza dawa. Haya yaliongelewa ya kuongelewa.
kwenye vyumba yalizungumzika.
Kwa sababu gani? Tulikuwa tumeandaa timu, kila anayenusa anafungwa.
Na timu ilikuwa iko vizuri.
Na timu ilikuwa iko vizuri.
Akina Kagere ya
Maneno yao na haya maneno walisema kina nani? Walisema waandishi wa habari hao, waandishi wa habari uchwala hao, wachambuzi uchwala wa hapa hapa Tanzania ndio walisema Simba hawashindi, wanawapulizia watu dawa mule. Haya maneno yanakwenda wapi? Si haya haya. Sasa Yanga kinachomponza ni yale matokeo ya juu. Yanga kajiandaa shekhe. Yanga kajiandaa, anajua anafanya serious, yupo. Wewe wenzio hawapigi hesabu kwenye mashindano ya kimataifa, watu hata waelewi huko wanajua. Angalia tangu wameingia kina engineers wanakwambia hesabu yetu, target letu sisi kwenda kwenye makundi.
ilikuwa makundi na umefika makundi.
Mpaka leo wanaongeaga kabisa, si target letu makundi, lakini huku sisi tunataka tuwanyoshe nyinyi.
Ilikuwa makundi na umefika.
Na tunanyoka tunyoki.
Kwa hiyo huku mnahitaji moja kwa moja mwende mkachukue kombe kabla mjaanza kufika hata nusu.
Sisi huku si huku tunapiga hesabu tukachukue kombe.
Kwa hiyo nusu hujaiona wewe unawaza kombe.
Juzi hapa tumepigizana, juzi hapa tunakwenda kutolewa na South Africa. Kipindi cha nini ule ugonjwa ule. Ule ugonjwa ule wanasema ukishikwa na corona.
Ule wa corona. Corona.
Timu zote si watu walikuwa wanafungiwa fungiwa.
Ndio.
Tulishindwa pale pale kuchukua ubingwa. Na pale ndio palikuwa ndio pa kuchukua ubingwa. Kwa sababu nchi nyingi zilifungiwa. Tanzania peke yake ndio tulikuwa tuna survive.
Tuko huru, tuko huru.
Tulikuwa tuko huru tunajitembelea ovyo. Mpaka kile chama cha afya duniani kikasema Watanzania watakuja kufa kaa kuku ikifika Mei, sijui Mei mwezi wa 6.
Lakini wakashangaa Watanzania wametoboa, wakasema du, Watanzania wanalokaa paka. Tukaambia bado si walumendagu.
Ni mwendo wa kujifukisha tu, watu tunapita.
Si tunajifukisha tu huku madawa mengi, ukichukua majani ukinusa imetoka, ukipiga chafya mzima wewe.
Tufikie hapo hapo mzee Sidi. Semaji huku kuna kauli hiyo hiyo kuhusiana na huyu mchambuzi kuleta mtafaruku mitandaoni na kuonekana kama klabu ya Yanga inanunua mchezo au wanatumia njia mbadala ili waweze kushinda. Semaji kasemaje? Kuna pia huyo mchambuzi haliweza kuaminishwa kuwa Mpanzu ni mchezaji anayecheza Simba, lakini mapenzi hapo Yanga. Hakuishia hapo, akasemaje? Pia kuna shabiki wanamlipa pesa, wanamkatia tiketi ya ndege ili aende kwenye mechi zao aweze kuisema Simba. Kauli ya semaji mzee Said.
Unajua, sikiliza nikwambie. Jambo usilolijua siku zote usilisemee.
Jambo usilolijua
siku zote usilisemee. Na huyo anamlenga Mchome. Sasa nisikilizeni niwaambie ni nyinyi watu wa Simba. Mimi Mchome namfahamu vizuri na ninaongea naye sana. Umeelewa? Mimi naongea naye mno. Na kuna vitu vingine huwa anamkataza, ananiambia blaza, tusiposema hivi mzee hatutofika.
Bado maumivu yataendelea.
Bado maumivu yataendelea, lakini ukija ukichungulia upande wa pili unaona kweli. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, Chapesa. Chapesa hapewi hela na kiongozi yoyote wa Yanga. Na kama mtu ana uthibitisho aje athibitishe. Hapewi kiongozi yoyote ya wampi.
Kwa nini mechi za Yanga peke yake anaenda, za Simba?
Mechi za Yanga peke yake anakwenda na wafadhili wako nje, Marekani, Uingereza, Denmark. Hii dunia yote Mchome ana wafadhili. Na wafadhili hao ni wa Yanga ambao hawaishi Tanzania. Msimng'ang'anie Engineer Hersi, kila siku ni kumpaka matope. Engineer Hersi anatoa hela. Hivi huyu engineer anapata wapi pesa za kugawagawa ovyo? Ye mjinga. Sio kama namtetea. Umeelewa? Sio kama sijui unasemaje. Hana pesa za kumgawia kila mtu. Yule mtoto anatoa pesa nje. Mimi mwenyewe alishaniomba namba yangu akaniambia, Mzee Saidi, kuna mtu anataka kukutumia hela, yuko bana wewe, tutayaongea mengi, yuko Marekani binti. Ndio nakwambia. Alinitumia hela na alifika mpaka kwangu, kaja nyumbani kwangu yule binti. Tasema mengi, nyinyi msimsingizie Engineer Hersi, kila kinachotokea Engineer Hersi, kila kinachotokea uongozi wa Yanga uongo. Na ndio maana nilisema msafara wa mamba kenge lazima wawepo. Kwa nini kenge wanakuwepo?
Kwa nini
Wewe unaweza ukanijibu kwa nini kenge wanakuwepo kwenye msafara wa mamba?
Siwezi kukujibu.
Mamba nani, kenge nani? Kenge ndio sisi uchwala huku kina Mchome ambao hatutaki maumivu.
Nyinyi ndio kenge.
Si ndio kenge. Lazima tutapiga kelele. Si mamba katangulia mbele. Mamba akiua mimi na vizia kaua yule mamba. Mimi nachukua. Sasa nitaacha kumsifia mamba kaua? Lazima utamsifia mamba kaua, mimi nimeshiba. Na ndio maana nikawaambia hivi, tengenezeni timu tuone huyu Mchome mneka kila siku mnamsema oh Yanga Yanga. Aongee kama atakuja kuongea. Sasa unaongea timu ikienda huku 3, 4, 5, 6 kama Yanga wanavyofanya, kesho mmekuwa mabingwa. Anaongea nini Mchome? Hana cha kuongea. Lakini msitake kumchonganisha Mchome na Engineers abadan. Hili mimi nawaongeni. Mchome ana watu wake wako Marekani na ndio wanaomwezesha na ndio wanaomwambia, bana tutoe siri. Sisi hatukwambiwa twende tukaangalie mechi ya Yanga, mechi ya nani? Msaada ulikuwa unatoka wapi? Lazima tuseme ukweli, watu wanaotuwezesha wako nje. Nyinyi kama kuna watu wenu mnawapa pesa wanakaa wanawadanganya wanachama, wapeni, na sisi tunawajua.
Ni kweli.
Hawana pa kukimbilia. Wanaenda wanazunguka mule mule kwa viongozi, ndio unakuta wanaongea vitu vya ajabu, Simba inaharibikiwa. Mimi nakwambia ukweli Chapesa.
Kwa hiyo kuna watu ambao wapo au wanazunguka.
Wanazunguka humu humu. Kwa mfano swala la Damaro, wewe umemwona wana Simba wenyewe wamelikataa, lakini mtu mmoja tu ameling'ang'ania, shabiki mmoja tu analing'ang'ania kila akigeuka huku Damaro Damaro. Wa nini Damaro? Naacha kuangalia timu. Sasa hivi Yanga anashinda, Yanga anauza timu, Yanga ananunua timu. Bana. Sasa bora aende akajenge misikiti. Hivi yani hivi mimi ninunue kwa Mbeya City. Yaani unajua mimi nimemsikiliza yule mchambuzi, hizi njaa hizi.
Ulienda Mbeya, umetoka draw.
Nimeenda nimetoka.
Umefika hapo wanazungumzaje? Kuna wachezaji zaidi ya 7 hawapo, wakina Kigili hawapo, wakina nani?
Sasa
Wengi, yule golikipa nani?
Hebu ngoja.
Hayupo.
Ni kosa la nani? Kosa la Yanga, kosa La timu ya Mbeya City.
Ni uongozi wenyewe. Timu yenyewe Mbeya Uongozi wa Mbeya City.
Sasa Yanga na shida gani? Sikakutana na bua. Sikalipopoa bua lile. Nyinyi wachezaji wenu wote mmewaweka benchi. Na kocha alisema, bana, mimi nikwambie sasa hivi Tanzania hii. Kocha wa kwanza anayemheshimu kabisa kabisa.
Wewe unayemheshimu.
Asiyepapasa maneno, Mgunda.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
Yeye ananyoka hivi. Lula.
Wa pili msema hovyo. Nani? Julio. Julio anakuambia ukweli.
Msema ovyo tena.
Msema ovyo. Mimi namuitaga msema ovyo. Yaani utake usitake anakuambia.
Alishawajibu yeye bora kuliko Ibenge.
Ni kweli? Kwani hajasema? Na ni bora kweli kuliko Libenge.
Na wakatoka moja moja. Haya.
Sasa yeye na Libenge wana tofauti gani? Sijidanganye na kwa sababu ya CV, mpira sio CV za kocha.
Ibenge na Julio, Ibenge na Julio,
Mpira ni akili na fitna. Si wako sawa tu. Julio anaweza kawa bora kwenye ligi ya Tanzania. Kweli kabisa. Wala sio uongo. Ana nini yule? Mtu kashika nafasi ya tatu bonge la kocha. Kuna nini mule? Kuna nini mule?
Sawa, twende kocha wa tatu.
Kocha wa tatu, huyu mtoto aliyofungwa goli 6.
Maxime.
Maxime.
Amenyoka na yeye.
Kawaambia juzi.
Ajibu ndio.
Na anatokaga siku zote anakwambia mimi nimeshangaa kufungwa mimi 6. Kuna watu wamekula. Haya, ngoja basi. Yanga sikanunua ile mechi. Watu waliofungwa 6 6 5 5 pale wako wangapi?
Tuanze na nitaka ndirudi hapo kwa sababu ili tuweze kukaa vizuri. Yanga kuna hawa wachezaji au timu nyingi kawafunga goli 6. 5, 6 ni nyingi.
Twende taratibu. Kuna timu ya jeshi imekula 5, Walinunua Yanga.
JKT.
Taasisi ile.
JKT.
Taasisi ile.
Ndio.
Bwana, ukiingia kwa Yanga kichwa kichwa wanakufumua.
Na FA Prison
Yanga wanapenda sifa. Yanga, yani Wagalatia wanapenda sifa vibaya mno.
Ile
Sasa hivi waambii kitu, umeona wanaongea? Wamekaa kimya. Kuna mtu mmoja anasema golikipa wameenda kumchangia hela, wanamtia kiburi. Bana, Narudia tena, golikipa wa Yanga walimchangia wenyewe wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga.
Golikipa gani?
Yale ni mapenzi kwa sababu
Ile Masalanga. Nani yule?
Nani Sidiala alifungiwa? Akapigwa na faini.
Ile faini aliyofungiwa na
Sasa nimemwona mtu mmoja anasema wamemtengenezea kiburi. Kiburi cha nini?
Ile milioni 2.
Wamemtengenezea kiburi cha nini? Wewe babako akienda kukulipia kesi akakutengenezea kiburi au kakuokoa?
Hapana. Kaokoa.
Kwani wewe unafikiri yule kaja kufanya fujo?
Hapana.
Yule na Mwameja ndio, yani topic ndio hiyo. Anataka magolikipa ya kukaa tu golini linafanywa faulu, limesimama tu, unafikiri kama vile sura imekunjamana kama ya Mzee Saidi.
Kweli kwani haki ile kutumia ile.
Ndio kwanza wanakuogopa. Waamuzi wenyewe wanajua bana yule anakuja yule.
Mzee Saidi, tuzungumzie goli la Namungo. Ile penalty walioipata.
Ile ndio maana siku zote huwa anachambua.
Abdi Wajihi.
Mimi ndio maana huwa anachambua.
Tuje hapo.
Sawa. Na mara nyingi watu wananiona mimi sijui sheria, sijui nini, yule mzee ajui mpira, njaa tu. Kweli mimi na njaa. Wala sikufichi tena, na njaa kweli kweli. Mimi na njaa na nimeishikia kiroba njaa. Wala sikufichi. Iko hivi.
Unaweza kununuliwa na Azamu.
Nani? Mimi ninunuliwe na Azamu? Watanipa nini wakati timu nimeipandisha mwenyewe mimi?
Sasa ndio njaa.
Sasa ningekuwa
kuna siku kuna wengine kule wameenda na viroba vya ngano.
Wengi tu wameenda na viroba vya ngano. Mimi nilimfuata yule tuliosaidiana naye marehemu Selemani Azam, nikamwambia wewe Selemani Azam, mlikuja kunifuata gengeni, niko pale nyumbani kwangu nimepumzika kwa ajili ya kuja kuifunga Simba Yanga wanaofungeni.
Sawa.
Yule bwana aliniomba radhi mimi, yuko mbele ya haki saizi namtaja.
Sawa.
Aliniomba radhi akaniambia Saidi, bana mamipira tu haya mdogo wangu. Nikamwambia sio mamipira, mimi sisi mnatumiza, si kila kona, basi wafungeni na Yanga. Si mamipira, wafungeni na Yanga. Akasema bwana ile shughuli sio ile ngalakashene.
Hatuwezi.
Yanga babu habari nyingine.
Tuje kwenye ile penalty ya Namungo aliyoipata dhidi ya Simba Sports Club.
Ile penalty bwana, Wakati ule mpira unapigwa, Kagoma mikono yake ilikuwa ipo katika hali ya kawaida.
Kagoma.
Ukati anaenda kuuataki ule mpira, Kagoma ndio ile mikono ilikuwa inatembea anairudisha nyuma. Ule mpira umekuja kupigiwa karibu na makalio.
Kabla mkono hujarudi.
Kabla mkono haujajificha nyuma.
Kwa hiyo ule mkono ulikuwa unatembea, una move kwa Kiingereza.
Kwa hiyo pale ni handball, sio ball hand.
Ni handball. Ile ni penati.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Kwa hiyo mwamuzi kauona mkono unakimbia, umepigwa.
Ndio.
Kwa hiyo mkono umecheza.
Wengi wao wanalalamika, wana Simba wanasema ile ilikuwa tayari ulikuwa mkono umesharudi.
Hasa unalalamika nini? Haujarudi.
Wanazungumzia kama ilikuwa kama alikosa kutafsiri ile.
Haujafika shekhe, haujafika mwisho. Na ndio maana penati za ndani ya dakika 90 nyingi zimeachiwa marefali walioko ndani wanaochezesha mechi, kwa sababu yeye ndo anayeiona.
Ndio.
Sasa hii nayo inaleta kelele. Si watu wa Simba. Mwalimu tu kwenda kule kelele, watu mpaka wanapigiana simu. Bana, hivi jamani, mtu kwenda kuangalia mechi ya Yanga ni kosa?
Haya, Selemani. Sio kosa.
Wameanza kumhukumu vibaya shekhe.
Kwa sababu ni mchezo, ni mpira. Afu mpira si uadui.
Wanaulizana tena, wanapigiana simu, kwa nini alipiga makofi? La haula wala quwata.
Kumshangilia ile goli la Pacome.
Msiba mkubwa. Huu msiba mkubwa kweli rafiki yangu.
Kwa nini amemshangilia Pacome?
Yaani umaskini tabu. Umaskini tabu. Nyie msilie na mwalimu. Lieni na viongozi wenu wawatengenezee timu. Na wenzenu wamewaambia miaka 10.
Ubingwa.
Miaka 10. Na kutufunga miaka 10. Sasa shauri zenu.
Ile uliniambia tarehe 3 mnashinda.
Mimi nilikwambia. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tarehe 3?
Sijajua. Sijajua. Wewe maoni yako.
Wewe kama unataka nisisitize sema nisisitize.
Wote usisitiza wale kule ndo wanayejua. Mimi huko tunamaliza tu. Kule maoni yako ndo utayapata.
Bana, tuna rafiki yetu mmoja jana amenipigia simu.
Nani huyo?
Yuko Sweden. Anasema bwana, maisha ya Sweden
Fanyaje?
ukitoka kazini ni nyumbani, ukitoka nyumbani ni kazini, hamna hata vijiwe vya kahawa.
Walishazoea huko akija station pale anagonga kahawa, akija hapa.
Wanagonga kahawa. Anasema maisha ya huku ni magumu, hatujazoea.
Sasa kule migahawa si mingi ya kahawa.
Migahawa wapi ya kahawa?
Hao ndo pesa.
Hata ukienda unakaa peke yako, afikiri huku mnarundikana, mnakaa mnagongana gongana, stori nyingi za uongo.
Story nyingi.
Kule hamna stori.
Mzee Said, tumalize na hili bwana. Yanga Afrika leo tayari wameshatua pale bandarini, safari Zanzibar, visiwa vya Pemba, vya Unguja hapo kujiandaa na mchezo wa ligi au shindani kombe la Muungano Cup. Kushatangulia.
Simba bado hawajaondoka eh?
Wao si wako Luangwa jana na imani leo watatua hapa.
Wale kule wataenda kukataana wale.
Eh?
Wale wanaenda kukataana kule.
Kuna mmoja anaweza akamkimbia mapema.
Akamkimbia mwenzie. Hawakutani wale.
Na FA umeiona lakini?
FM nayo nakutana.
Tayari draw ya FA tayari imeshapangwa.
Sijaiona.
Wewe unakutana tena na Chobwedo, huyu yuko anakutana tena na JKT.
Yaani tena umenikumbusha, hakuna kitu kinachonisikitisha na kinachonitisha kama viongozi wa Simba wakimsajili Chabwedo.
Wewe kwa winga wa Kitanzania mzee Said.
Hivi kweli wewe kama kweli mnataka mko serious, kuna winga machachari, winga na ujua, sio machachari, kuna winga anaujua mpira yupo pale Singida.
Yupo Singida. Yule Jamali sio na Junior, si huyo huku ya kulia.
Winga ya kulia. Yule mtoto anaujua mpira mguu wa kushoto yeye alisababisha penati.
Sasa anapiga kushoto, anapiga mguu wa kushoto. Si ndio? Junior, Junior anaitwa.
Nyie mnakaa mnang'ang'ania Chebwedo, Chebwedo, Chebwedo wa nini sasa? Mimi hata niwe na timu yangu Chebwedo simsajili. Yaani leo hii mimi niwe kiongozi wa timu simsajili Chebwedo.
Wewe mtaje? Kwa hiyo mtake kabisa.
Mipira ya kushika na mkono unaingiza ndani. Wewe unasema na ndio mchezaji yule. Alafu na anakuja kukuofa nini?
Ile alomkimbia Kibabage. Kwa hiyo aliusindikiza.
Kamkimbia kibaba. Sasa kaupasua, kauparusa namna umeingia ndani safari kaondoka. Lingekuwa goli lile.
Sasa kule kibendera kuona. Wacha alikuwa.
Kibendera kaona wapi? Nao walikuwa wamemkinga. Walikuwa wamemkinga. Fanya mchezo ni.
Sasa Yesu ndo anakuja kuitumia huku.
Kama mnasema mnunue mabio, mipira ya zamani hiyo ya kufukuzana fukuzana, mmekuwa swala nyinyi.
Ngoja. Anakuja kuitumia huku. Yule mliomtoa Budo, ngoja. Yule mrithi wa Budo
Ndio yale yale mkichukua mnakuja kuleta mtindo wa budo ule, umekataa kushika moto unaenda kukamata majivu. Si ndio yale yale nakubabua?
unaangua.
Mimi haki ya Mungu hata kama mimi na timu yangu si msajili Chebwedo mimi.
Wamhitaji.
Hata kidogo. Kukimbia yule mtoto alimtaiti. Na mtoto ndo kachukua ujiko kweli kweli pale.
Kibabage.
Sasa kibabage kaokotea pale pale ujiko.
Na ile penalti aliyojitutumua na kumkaba Chobwedo, sababu Chobwedo hakupiga cross.
Mzee kumwaga maji.
Hakumwaga maji na wala kukimbia ovyo.
Ah, yule alimwaga.
Alimwaga wapi naye kaya mkono ile? Ile sikaisafirisha na mkono.
Ah, ndio ile ya mkono si ndo alimwaga?
Sasa ile unaihesabu?
Sawa, alimwaga. Alimwaga. Sasa haijaonekana.
Kwa mpira, sheria ya mpira huruhusiwi kushika mkono.
Wewe umeona, ngoja, wewe uliona baada ya pale au marudio?
Mimi nimeona pale pale masafu ya Mtume.
Ah, uongo.
Mimi nikiwa naangalia mpira huwa natulia vibaya mno.
Uongo.
Mpigie simu shemeji yako, nilimwambia huyo jamaa kauchukua mpira na mkono pale chini.
Ha?
Maana yule mtoto alivyoanguka na yeye alivyoanguka, alivyoamka akauparasua ule mpira safari. Kenda kalipiga likrosi likatoka nje, sijui lifanyaje.
Yaani mmalizaji wa huku Mzaga si anaita Nziga si Mzaga yule ndo alishindwa kuiwahi ile, angeiwahi ile kwa ile kapita.
Ndio ule ulipita. Ndio ile ulipita ile wote ile. Na ile ile watu wangesema kashika na mkono, wangeshika bango watu wa Simba.
Ingekuwa patoshi hapo.
Na eti msemaji wa Simba na ai bwana yule jamaa na anasema na kipara chake kina solar power, kina chaji.
Anasema kile kipara kingeendelea kuwaka jua kwa kinajichaji ile speed na Bwana Mzee Saidi, mimi nashukuru. Sijui neno la mwisho tufunge kipindi.
Neno la mwisho mimi nauomba uongozi wa Yanga ukiongozwa na Engineer Hersi. Yanga ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote, hata ye mwenyewe haifikii Yanga.
Kuliko William Huruma.
Umenielewa? Kwa haya yanayotokea mitandaoni ni njaa tu zinatusumbua. Na kutokujijua unaongea nini kwa muda gani na kwa wakati gani.
Kwa ushauri wako, maoni yako na maoni yako,
Ushauri wangu mimi, naomba viongozi wa Yanga wampotezee yule bwana.
usimpeleke huko.
Wanampeleka wa nini? Watamfunga yule.
Ha?
Ana watoto, ana familia, watoto watateseka. Engineer si na wewe una watoto. Msaidizi wake anaitwa nani yule?
Arafat.
Arafat, na wewe una watoto. Utakuja kuambiwa hawa watoto walikuwa yule msemaji Huruma. Kiatu upande, shati limechanika, afu nyie ndio mlimpeleka korokoroni au nyie mlimlipisha mifaini.
Kama akasema hili jambo aweze kuliachia, lazima taasisi yake na kamati yao waifanyie kazi.
Sawa, sisi tunawaomba kama wadau wa mpira. Sisi ni wadau wa mpira, binafsi ni wadau wa mpira. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Wakae chini watafakari, kwani wakiachana naye atapata nini?
Sasa wanasema wameidhalilisha taasisi yao.
Sawa, kwani taasisi ngapi zinazalilika serikali? Leo iwe taasisi ya Yanga. Taasisi Yanga inaongozwa na watu wenye uweredi. Kwa hiyo wafanye vitu vyao kwa uweredi. Nilikuwa nawaomba sana. Sana, mimi nawaomba, yani tena nawaomba kwa hekima zote. Nikiwa kama Mzee Saidi, mtu wa mpira, napenda mpira, napenda haki.
Sawa.
Kweli yule bwana akakosea, lakini wasiamue kudominate na yule mtu wakaacha kuangalia timu yao. Wao waangalie timu yao na yule mtu waachane naye.
Wamsamehe.
Kasema akajifurahisha, na wengi wapo, umeona bwana. Na sisi tunakusanya kusanya maneno, jambo kidogo linakuwa kubwa, lisilokuwa na miguu linakuwa na miguu, lisilokuwa na mikono linakuwa na mikono. Mimi naiomba taasisi ya Yanga ikiongozwa na
Msamehe. Uongozi mzima.
Engineer Hersi, naomba waachane naye tu, kwa sababu watawatesa watu wengine nyuma huko.
Sawa bwana. Kolo inaita.
Loja loja loja. Mkwaju 7524.
Asante.
Nakuja.
Bwana, shukrani Mzee Saidi.
Wanasumbua haya bwana, tutaonana bwana.
Haya bwana. Bwana, tulikuwa na Mzee Side. Tunashukuru sana wewe mwana Chapesa Media. Tunachosisitiza endelea kutufuatilia, kucomment, kushare na kulike. Tunapatikana social media zote. Facebook, TikTok na Instagram. Andika tu pale Chapesa Media utapata habari za burudani na kimichezo. Sina la ziada, nyuma kamera ipo director Shizi. Tukutane baadaye. Bye bye.